Sasa saa ingine jambo dhahiri litakudhihirikia namna hii, kaona kama yule bwana mmoja alikuwa yuwasafiri, daktari mkubwa na matatu hizi saa robo, ameingia ameketi mbele, tena mketi yeye na mke wake na dereva, amekuja mapema, apenda nafasi ya mbele. Basi kukatokea vijana, we mzee shuka hapo, sisi tuna haraka. Akamshika mashati, fungua mlango, akamtoa tena, wajua wewe. Na hakuna kitu kibaya kama kudhalilishwa mbele ya nani? Ya mke wako. Hakuna kitu kibaya kama mtu kudhalilishwa mbele ya mke wako. Na ndio Mtume akatoa ofa, asema shahidu man kutila duna irdhi, hufa shahidi mtu akijitetea kutovundiwa heshima mke wake, mbele ya mke wake. Yaani afadhali ufe wewe kama kuoneshwa idhilali mbele ya mke wako. Yule bwana akasikia uchungu sana wale watoto walivyomfanya, lakini akakosa ile kujikontrol, akasema udhilali gani Mwenyezi Mungu hii ananionyesha mimi, hii si uadilifu Mungu anaofanya. Sasa akawa humlaumu Mungu, mambo gani haya? Wallahi saa ingine mashekhe hujisemea tu, huu ni uadilifu nu, mtu aje huko, mimi nakaa mapema aje anitoe tu hapa. Mi wallahi leo ningekuwa na bunduki ningemtwanga nao nikamtoa bongo lake yule. Kawa hana budi akatukua matatu ya pili ya nyuma, huku yuwasafiri lakini yuwabura kwa hasira, yani amefurana. Waja waja waja, akifika mbele ile matatu iliondoka mbele yao, right off, hakuna alovuka hata mmoja. Imekuwa alhamdulillah, alhamdulillah, Mola, right off, hakuna alotoka. Chembele cha Waswahili, hakuna kuku alovuka, wote wamefariki. Tena wame ajali mbaya, yani mpaka upimishe ziungo. Hii fanana na kitwa hichi, onesha mwili wake ni huu, mbali mbali. Alhamdulillah, Mola wangu, shukurani. Wewe ukimlaumu wewe sasa yao ukimtaja kwa vibaya, wewe sasa hivi ulikuwa wamsema uadilifu gani walonao Mola, mashekhe wakosea. Sasa amekuwa alhamdulillah. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu sharrun mutlaq, hakuna hili, hakuna kwa Mungu, halipatikani kabisa. Mimi na wewe tunaweza tusijue kuna hikma gani ndani yake, lakini alifanya lolote yu alifanya kwa hikma yake na kwa uadilifu wake.